Watu hawa wawili hao. Waheshimiwa watu wa jimbo la Magomeni na wananchi kwa jumla, huu tunaufungua leo, lakini hatutosimama sasa bandika bandua mpaka tunapiga kura maoni katika nchi hii. Tukijaliwa tutaendeleza na kuwapa taarifa Wazanzibari kila kinachotokea Dodoma na kuwafanyia ufafanuzi kwa mambo mbalimbali ili sote tuelewe, na tukiamua kuchukua hatua kwa pamoja tunakubaliana tunachukua hatua ipi ya kuihami nchi yetu, si nyingine ya kukataa jambo jingine lolote zaidi ya kuwa na serikali tatu katika nchi hii hapa. Waheshimiwa wananchi, Bunge la Katiba limeanza, na kwa taarifa rasmi kabisa, kesho jioni Jaji Sinde Warioba atawasilisha rasimu katika bunge ili baadaye Rais wa Jamhuri alizindue na mchakato wa mjadala sasa uanze. Yale yote yanayohusiana na Dodoma, nini kipo, Mheshimiwa Ismail Jussa atakuja kueleza atakapokuja kuhutubia hapa. Mimi nataka kuongezea mambo mawili ya msingi. Historia itatuhukumu. Baada ya miaka 50 baada ya mapinduzi, ndiyo kwa mara ya mwanzo tunapata fursa ya kuandika upya katiba ya Jamhuri ya Muungano, katiba ambayo iliyokuwepo ni katiba ambayo ina mapungufu, ina hadaa, ina kasoro nyingi sana. Lakini tumepata fursa hiyo ya kuandika katiba mpya Jamhuri ya Muungano. Wazanzibari tumeshagawiwa, tushagawanya. Ni jambo la kusikitisha kabisa. Uongozi uliokuwa makini, uongozi uliokuwa na nadhari, uongozi uliokuwa na hisia na nchi hii, tulitarajia kwa sababu Zanzibar inazungumza kwenye katiba hii kama nchi iliyoungana tarehe 26 Aprili 1964, ilikuwa ni jamhuri ya watu wa Zanzibar na jamhuri ya watu wa Tanganyika. Hizi ndio nchi zilizounganishwa na maraisi wa wakati ule. Waliziunganisha nchi hii, hawakuwauliza watu, lakini likubalika, ziliunganishwa hizi nchi mbili. Leo tunapata fursa ya kuulizwa, tunapata fursa ya kutengeneza katiba mpya. Tulitarajia, tulitegemea basi Zanzibar, wawakilishi wote wa Zanzibar 50 bila kujali vyama vyao, wabunge wote wa Zanzibar 50 bila kujali vyama vyao, na wale watu 67 waliochaguliwa kwa mujibu wa asasi za kiraia, jumla yake kufanya watu 214. Tulitarajia, tuliamini hawa kabla ya kuondoka kwenda Dodoma, rais wa Zanzibar aliyekula yamini kwa katiba ya Zanzibar angewaita watu hawa 214 akawaambia, nyinyi mnakwenda kutuwakilisha Zanzibar katika kutengeneza katiba ya Jamhuri ya Muungano, tunakuombeni kwanza Zanzibar kwanza, vyama baadaye. Kwa masikitiko makubwa hili halikufanyika. Wallahi linaumiza. Watu wako katika bunge la katiba makundi makundi, kama makundi ya mbuzi, hayana kiongozi. Tushagawanywa, tushavurugwa na viongozi wetu wakuu wa nchi hii. Wameshindwa kuwaunganisha wabunge na wakilishi, wakawaambia kule kasimamieni maslahi ya Zanzibar. Zaidi wanawasheheresha wakasimamie maslahi ya chama chao cha Mapinduzi. Kile ungana 1964 Hakukuungana TANU na Afro Shirazi. Iliungana Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika. TANU na Afro Shirazi ziliungana 1977. Kwa maana hiyo basi muungano huu wa nchi ulikuwa kwanza kabla ya vyama. Wanatubabaisha vipi katika hali ya namna hii? Matokeo yake kokasi zinazokaa Dodoma zote zinakaa za vyama. Baada ya kufanikiwa hivyo kutuweka kutugawa kivyama, upande wa pili umeamua kutushughulikia. Tupo upande wa pili umeamua kutushughulikia. Wabunge wote ni 639, 214 kama 15 wametoka Zanzibar, 425 au 26 wanatoka bara. Wameamua kutushughulikia. Ukitizama Star TV, ukitizama Channel 10, ukitizama ITV, ukitizama magazeti, wote wanapigia debe serikali mbili. Uongo kweli? Tulitarajia na hii TV zaidi kwa upande wa Zanzibar, labda ingetoa fursa kwa watu mbalimbali tukatoe maoni yetu. Ndo kwanza mwemtafuta Baraka Shamte na Hafidhi Ali wanafanya matusi. Ya Rabbil Alamina, tumekumbwa na nini sisi Wazanzibari? Ya Rabbil Alamina, hapa ndo tulipofikishwa, hapa ndo tulipofikishwa. Matokeo yake basi, hata yale mawazo ya baraza la wawakilishi ya msingi wamekwenda kuyakanusha na kuyapinga watu hawa na kumwita Spika Pandu Ameir Kificho ati msaliti. Mungu atawashinda na laana zao hizi hao. Waheshimiwa wananchi, leo tumekuja na waraka maalum wa baraza la wawakilishi, tutausoma hapa, halafu nyinyi mtasema nani msaliti, Kificho au Salmin Awadh na kundi lake. Haki! Tuwapokee vijana wa bendera, vijana wa Kizanzibari, tuwapigieni makofi kabisa mengi sana hao. Haki! Haki! Tunasikilizana? Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Maoni ya Baraza la Wawakilishi la Zanzibar juu ya katiba mpya. Upo? Maoni haya yaliwasilishwa kwenye tume ya Jaji Sinde wa niaba kamati ya uongozi ya Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Naomba kuchukua nafasi ya kuipongeza Tume ya Mabadiliko ya Katiba ya Tanzania kwa umakini mkubwa inayochukua katika kupata maoni thabiti ya wananchi kuhusiana na katiba wanayoitaka. Pia nashukuru sana Tume ya Mabadiliko ya Katiba kutupa nafasi Baraza la Wawakilishi kama taasisi kutoa maoni yake kuhusiana na katiba inayofaa itumike kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania badala ya katiba iliyopo sasa. Baraza la Wawakilishi limekuwa linafuatilia kwa makini utoaji wa maoni ya wananchi mmoja mmoja na vikundi kuhusiana na katiba inayohitajika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kutafakari katika kikao cha wajumbe wote na katika vikao mbalimbali vya kamati yake ya uongozi na kuona hali halisi ya maoni inavyoendelea na ufanisi mkubwa unaopatikana, Baraza la Wawakilishi limeamini kuwa maoni yaliyotolewa tayari yameweka wazi yale mambo muhimu ambayo wananchi wanapenda yazingatiwe katika kupata katiba mpya. Na kwa kuzingatia pia kuwa katika hatua iliyopo sasa ya maoni ya wananchi ambayo hayajatolewa mwelekeo wake rasmi, ni vigumu sana kwa wajumbe wa baraza kufikia makubaliano ya maoni ya baraza kikamilifu, hata kwa yale mambo ambayo kwa ujumla wake wajumbe wa baraza wanakubaliana kwa pamoja. Kutokana na ukweli huu, wajumbe wa baraza wameonyesha mwelekeo wao wa kijumla juu ya mambo wanayoyaamini kuwa yanahitajika kuingia kwenye kamati mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo ya msingi ambayo wajumbe wa baraza kwa ujumla wameyaona na kuitaka kamati yao ya uongozi kuyawasilisha Kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba ni kama yanavyoelezwa hapa chini. Tupo? Pili, maoni yenyewe, maoni sasa ya Baraza la Wawakilishi kupitia kamati yao ya uongozi ni haya. Na ukisema Baraza la Wawakilishi ni baraza la wananchi. Sisi ndio maoni yetu kwa kupitia wawakilishi wetu waliowapeleka kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Baraza la Wawakilishi la Zanzibar linaamini kuwa suala la namna ambavyo katiba mpya Tanzania inapaswa iwe litajitokeza wazi wazi zaidi katika maoni ya wananchi. Kwa upande wake, Baraza la Wawakilishi kama taasisi ya kuwakilisha wananchi linajitayarisha kusimamia zaidi juu ya mambo ya msingi ambayo Wazanzibari na Watanzania walio wengi wameonyesha umuhimu wa kuingiziwa kwenye katiba ijayo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, Baraza la Wawakilishi lenyewe limeangalia baadhi ya mambo ambayo linahisi ni muhimu, ambayo kama Wazanzibari wangependa yawe ni msingi muhimu ya kikatiba katika katiba ijayo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo yenyewe ni haya yafuatayo: Misingi ya muungano na utaifa. Kwa sababu Wazanzibari ni waumini wa muungano, haukuondoa na hautoondoa uwepo wa Zanzibar kama nchi. Tunalipongeza Baraza la Wawakilishi kwanza hapo. Ni vyema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ijayo iweke wazi kuwa Tanzania ni Jamhuri ya Muungano inayotokana na Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hali hii itahakikisha kuwepo na maeneo maalum ya mamlaka ambayo Zanzibar ina uwezo nayo kama nchi, yani mamlaka ya dola ya Zanzibar. Mbili, mgawanyo wa mamlaka za muungano. Kwa sababu inapendekezwa kuwepo na mamlaka ya Zanzibar huru na mamlaka ya Tanganyika huru ndani ya Jamhuri ya Muungano, mamlaka ya muungano iwekwe wazi, maeneo yake, uwezo au nguvu zake na utendaji wake. Mambo yote hayo yawekewe wazi na mipaka yake. Usawa na ushirikishwaji katika mamlaka ya muungano. Uwepo muungano uonekane katika hali zote: uundwaji wa mamlaka ya muungano, ufanyaji kazi katika mamlaka ya muungano na ufanyaji wa maamuzi katika mamlaka ya muungano, na uongezwaji na upunguzwaji katika orodha ya mambo ya muungano. Kwa mfano, maamrisho kama yale yaliyopo sasa kwenye ibara ya 61(4) mabano ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977 ambayo yamewezesha jambo kufanywa na muungano bila kuishirikisha katika maamuzi mamlaka ya Zanzibar yasiwe na nafasi tena ya kutokea kwa mujibu wa katiba ijayo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ushirikishaji katika katiba itamke wazi kuwa uwepo uwiano ulio wazi wa viongozi na watendaji katika utumishi wa mamlaka ya muungano. Yaani, kwa mfano, endapo rais wa muungano anatoka upande mmoja wa muungano, makamu wa rais atoke upande mwingine. Mamlaka viongozi wakuu wa muungano yawekwe bayana ndani ya katiba na uwepo utaratibu wa ubadilishaji nafasi hizo kwa pande mbili za muungano. Yaani, upande unaotoa rais kwa kipindi fulani uje kutoa makamu wa rais kwa kipindi kingine na kadhalika. Mfumo wa kutunga sera na sheria za muungano. Utungaji wa sera na sheria za muungano isiwe ni jambo la kuzingatiwa na kutekelezwa na mamlaka ya muungano pekee. Kama tulivyoelezea hapo awali kuwa uwepo ushirikishwaji wa sehemu dola, yani dola mbili huru katika kufanya maamuzi ya uendeshaji wa mamlaka ya muungano. Ushirikishwaji huo ni lazima udhihirike katika maamuzi yatakayopelekea kuundwa kwa sera na sheria zote za mambo ya muungano. Umiliki wa rasilimali za muungano. Rasilimali za muungano iwe ni milki ya pande mbili za muungano.
Na rasilimali hizo ndiyo zitumike katika uendeshaji wa mamlaka za muungano. Ugawaji wa rasilimali ufanye kwa uwiano maalum utakaokubaliwa kwa pamoja na pande mbili za muungano. Neno rasilimali katika maudhui haya linajumuisha pia miundombinu inayojengwa kutokana na rasilimali za muungano. Kuwa na muungano wa dhati. Jambo kubwa zaidi ya yote linalohitajika lionekane kwa maeneo mabano yameandikwa hapa, maamrisho ya katiba na vitendo. Ni haja ya kuwa na muungano wa kweli hata kama ni kwa maeneo machache. Ni haja ya kuwa na muungano wa kweli hata kwa maeneo yajayo yawe ni machache. Kwa dhati ya wanasiasa na Watanzania kwa jumla, hali inaweza kupatikana kwa kuzingatia misingi ya katiba iliyoainishwa hapo juu, ambayo yanaweka mkazo juu ya haki na maslahi ya pande mbili za muungano na kujiamulia hatima ya mambo yote yao yote ya kiuchumi, ya kijamii na kisiasa. Muundo wa serikali ya muungano, serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kuhusu muundo unaohitajika katika katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano, Baraza la Wawakilishi halikufikia maamuzi maalum. Tupo kuhusu muundo unaohitajika katika katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano, Baraza la Wawakilishi halikufikia maamuzi maalum. Katika mtazamo wa baraza kama taasisi, Muungano wa Tanzania unaweza kuchukua muundo wowote kwa kuzingatia misingi ya katiba iliyoelezwa hapo juu. Hitimisho. Ni imani ya Baraza la Wawakilishi kama taasisi kuwa misingi ya katiba ambayo imeelezwa hapa kwa ufupi sana ni muhimu sana katika kujenga Jamhuri ya Muungano iliyo imara na yenye kuonyesha dhamira halisi ya kuwepo muungano endelevu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maoni haya Baraza la Wawakilishi la Zanzibar yamewasilishwa na Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kwa idhini ya Kamati ya Uongozi na Shughuli za Baraza la Wawakilishi la Zanzibar leo Jumanne ya tarehe 5 Februari 2013. Pandu Ameri Kificho. Waheshimiwa Wazanzibari, maoni haya ni ya Baraza la Wawakilishi kupitia Kamati ya Uongozi ya Baraza la Wawakilishi. Naomba nikutajieni wajumbe wa Kamati ya Uongozi wa Baraza la Wawakilishi. Na Omari Ali Shehe. Hawa watu 13, 10 wanatoka CCM, watatu wanatoka CUF. Na waliowakilisha kwa Jaji Warioba alikuwa ni Spika, alikuwa ni Hamza, alikuwa ni Ali Abdallah, alikuwa Bimgeni, alikuwa ni katibu wa baraza Yahya, alikuwa na Abubakari mmoja CUF. Sisi tunakuulizeni nyinyi Wazanzibari, maoni haya ni mabaya ni mazuri? Maoni haya ni mabaya ni mazuri? Wale wanaoyaunga mkono, hebu wanyanyue mikono tuone hapa. Hivi Salimini Awadhi anayeyapinga haya na yeye akiwa ni mjumbe wa kamati ya uongozi, huyu ni mzalendo wa Zanzibar, ni msaliti wa Zanzibar huyu? Wazanzibari tumefikia hapo. Hapo ndo tulipofikia. Njaa zetu zinaiangamiza Zanzibar. Ulua ndo unaoiangamiza Zanzibar, na watu wa aina hii wanaiangaliza Zanzibar. Tuhakikishe 2013 delete, futa kabisa hawa. 2015 wasipewe kura. Tuanze sasa kuhakikisha kila jimbo wasaliti wa aina hii, kina Salimini Awadhi, kina Chombo, kina Nahodha, wasipewe nafasi hata fursa ndogo katika nchi yetu. La kusikitisha kabisa, wanamdhalilisha spika huyu. Huyu ni spika kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini amekuwa spika hapa ni spika wa nchi.
Ni spika wa baraza la wawakilishi, si spika wa chama. Tunampongeza, tumpigieni makofi mzee Kificho kwa ujasiri wake kabisa kabisa. Waheshimiwa wananchi, kuna mengi ya kuyasema, atakuja kuyasema mgeni rasmi. Mimi nataka nimalizie kwa mambo mawili ya mwisho madogo yafuatayo. Tumemsikia Samuel Sitta akitangaza rasmi kama bunge litaanza rasmi kinyume na kanuni nambari 7, ataanza rasmi Jaji Warioba tena kwa saa 1 ili akawasilishe rasimu yake. Tunamwambia mzee Sitta asilichafue bunge la jamhuri, bunge la katiba. Tunamtaka spika aangalie kwa umakini wake. Yeye ni mjumbe wa katiba kama wajumbe wengine. Kaingia pale hana haki sawa kama wajumbe wengine, hana haki dhidi ya wajumbe wote. Amekuwa mwenyekiti kwa sababu lazima pawepo kiongozi wa kuongoza zile shughuli. Sasa asilivuruge lile bunge. Wazanzibari tuwe makini, tushikamane, tuelewane, tusikilizane, tuwe kitu kimoja kuhakikisha tunailinda nchi yetu na tunapata mamlaka yetu kamili katika nchi hii. Mnamuomba Mheshimiwa Jussa, katoa kauli juzi tumemsikia, kama haki zetu Wazanzibari zinalindwa na wao wapo. Mungu akupeni nguvu, Mungu atakulindeni. Sisi tuna matumaini makubwa ya kutulindia haki zetu. Ila msichelee pale mnapoona haki zinavunjwa, na sisi umma huu tutoe kauli, hata kuingia barabarani tutaingia bila wasiwasi wowote kwa hili ya kwa nchi yetu. Tunasema.